Ndugu waandishi wa habari pamoja na umma wa Tanzania, kama mnavyojua Tanzania imepewa heshima kubwa ya kuandaa mashindano ya Afrika ambayo yanaenda kuwa ni sehemu ya kutafuta nchi 8 za Afrika zitakazofuzu kwenda kombe la dunia mwakani 2022 Uturuki. Kwa hiyo leo tulikuwa na tamasha dogo na waandishi wa habari kujaribu kutoa awareness juu ya mchezo wetu na mashindano yetu yanayokuja. Lakini tumekuwa kidogo na changamoto juu ya uendeshaji wa timu hii. Ni timu ya taifa, lakini bado kuna mapungufu makubwa sana ambayo tunayo. Ni timu ambayo haina vifaa, haina usaidizi wa kiufundi wa karibu kutoka kwa wadau mbalimbali. Mathalan, tuna mechi za kimataifa ambazo tunataka tuzifanye kama mechi za majaribio. Moja ni ya Misri ambayo tumealikwa huko. Sisi tunachotakiwa ni kutafuta tu nauli. Mpaka sasa hivi bado hatujaweza kufanikisha kufikia hata asilimia 60 ya gharama za kwenda kule. Kwa hiyo tunafikiria kupitia nafasi hii tuwaombe Watanzania, tuiombe serikali, lakini hasa Mama Samia Suluhu, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano amekuwa ni mama ambaye anaangalia makundi ambayo yapo pembezoni kama kundi letu. Tunadhani kwenye sports nayo anaweza akafanya jambo kama anavyofanya kwenye michezo ya wanawake. Amefanya vizuri sana huko. Tunaamini kwa sababu ana huo utashi na ameweza kuonyesha, basi sisi kupitia taarifa hii tunamuomba sana Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kututupia jicho lake ambalo lina ukomavu wa kutosha katika kuhakikisha kwamba makundi maalum yanaweza kupata nafasi. Lakini vile vile kuna jambo moja ambalo viongozi wa Afrika walikuja nalo katika mkutano mkuu ambao tuliufanya, tulikubaliana na walitoa mapendekezo kwamba mashindano haya wangependa na wanaomba kwamba yaitwe Samia Cup of African Nations for Amputee Football, kuonyesha kwamba wanamtunuku ile hali ya Tanzania na viongozi wake kujali masuala ya watu wenye ulemavu.
Kama nilivyosema mwanzoni, mimi natokea Clouds Media Group, ni chombo cha habari, tunaendesha vipindi vya michezo pale. Tuna kipindi chetu cha Sports Extra na vipindi vingine kwa upande wa TV na maeneo mengine. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuwa sehemu ya kupushi agenda, umeona eh? Kwa hiyo kiacha tu ya udau, lakini kama Clouds, kama Sports Extra tutakuwa mbele kwa ajili ya kuwasupport ndugu zetu timu ya taifa yenye ulemavu kwa kushirikiana na vyombo vingine vyote, na ndio maana tulipokuja hapa tungekuja Clouds peke yetu, sio? Lakini tumekuja vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo kwa pamoja tukiungana tukawashika mkono wenzetu, tutakuwa tumefanya jambo kubwa kwa ajili ya kusaidia mchezo pamoja na ili kundi maalum la watu walemavu. Ndugu yangu Mpenja, ndugu yangu Millard Ayo, Michuzi, sio? Global Publishers, Soka Online, Kitenge, Maulidi, nimeona wapo hapa. Wote tuone namna ya kusupport, sio? Kwa hiyo mimi cha kwanza kabisa ambacho nimekiona hapa, kwa sababu tumecheza mpira, tumecheza mipira mibovu. Wametufunga goli 6, lakini kwa sababu hatujaweza kucheza mipira mibovu. Nafikiri wenyewe mnakubaliana na mimi. Wameshinda goli 6 ila mipira ilikuwa ni mibovu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa mimi nitawaletea mipira 10.
Asante sana.
Umeelewa? Kwa sababu hili liko ndani ya uwezo wangu mimi kama mdau na pamoja na kufanya kwa mwanamedia, lakini nafanya biashara ya kuuza vifaa vya michezo. Kwa hiyo nitawapa mipira 10. Alafu tukishaleta mipira 10 mipya, tuombe tena mechi hapo tufunge goli 6 tuone. Umeona?